Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu Ma hiya Salafiyya cha Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Anasema an-nuqtatu athaniya, man hum as-salaf istilahan. Nukta ya pili ni akina nani salaf katika istilah. Katika darasa iliyopita tulielezea neno as-salaf katika lugha, na darasa hii Sheikh anaelezea neno as-salaf kwa makubaliano ya ahlul ilmi. Anasema Sheikh wetu Sheikh Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah ta'ala, madha ma'ana anna as-salaf fi al-lugha man taqaddamaka wa sabaqaka fi as-sinni wal fadl. Tumetangulia pamoja kwamba salaf katika lugha yule ambaye amekutangulia katika umri na katika ubora, yani amekutangulia katika umri na katika ubora, yani hilo tumelielezea, walillahi alhamd. Na hapa wa huna nu'arriju ala tahdidi hadhihi al-lafdha min haythu al-istilahi, min haythu al-istilah, min haythu al-istilah. Na hapa tutaelezea taarifu ya lafdhi hili kwa kuzingatia maana waliokubaliana nayo maulama, vile walivyokubaliana maulama kuhusiana na hili neno as-salaf. Qala Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, amesema Allah jalla wa ala katika kitabu chake kikarimu, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na akawaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huku ni kufaulu kukubwa. Wa fi sahihain, na hadithi katika sahihi mbili, sahihi al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال، kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni, bora ya watu ni watu wa karne yangu. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea kwamba bora ya watu ni watu wa karne yake alayhi salatu wasalam. Khairun nasi qarni, bora ya watu ni watu wa karne yangu, ambao ni karne aliyoishi yeye Mtume na masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia. Yani kam, kwa maana karne ngapi ya ikhwa? Karne tatu. Baada ya hizi karne tatu, thumma yajiu aqwamun, kisha watakuja watu, tasbiqu shahadatu ahadihim yamina, itatangulia shahada ya mmoja wao kiapo chake. Kwa maana ni watu ambao wanapendelea kutoa ushahidi haraka, hata kama hawajaombwa kutoa ushahidi, lakini pia wanapenda kutoa sana ushahidi wa uongo, wanapenda kutoa sana ushahidi wa uongo. Kwa hiyo kwa wingi wa kutoa kwa ushahidi, ima mtu atatoa ushahidi ukitangulia kiapo chake, wa yaminuhu shahadata, na kiapo chake kitatangulia ule ushahidi wake. Wana wingi wa kuapa na wana wingi wa kutoa ushahidi, na sana sana ushahidi wa uongo, tofauti na wale alqurunu athalathati almufaddala, tofauti na wale wa karne tatu zilizo bora, wale abadan, wale wanatoa ushahidi wa ukweli na wanaapa viapo vya kweli. Hakuna katika wao ambaye yani ni mwongo, bali wao ni waadilifu na ni wa kweli, lakini hakuna anayeapa apa ovyo ovyo. Kwa hiyo hizi ndio alqurunu thalathati almufaddala, zilikuwa zimejaa khairi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale ambao nimeishi nao, kisha wanaowafuatia, kisha wanaowafuatia. Ama wale ambao wanakuja baadaye, ile khairia hata ikiwepo kwa wao, lakini si kama hii vile inavyokuwa kwa wale walioishi na Mtume, masahaba wake na wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kwa maana masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na attabi'un, wanafunzi wa masahaba, lakini pia na wanafunzi waliowafuata wanafunzi wa masahaba, atba'u tabi'in, wafuasi wa tabi'in, wale waliofuata masahaba, waliofuata wanafunzi wa masahaba. Na ndio maana akasema walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata masahaba kwa wema, waliofuata muhajirina na ansar kwa wema. Na hapa tutakuja kuona huko mbele, nitangulize faida kule kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ashabul quruni athalathati almufaddala, wale walioishi katika karne tatu zilizokuwa bora, wale aimma na wale sadatu tabi'in na masahaba, kuwafuata kwenyewe ni kuwafuata kwa wema. Mradi wa kuwafuata ni kuwafuata kwa wema. Na ndio maana Allah akasema walladhina tabauhum biihsan. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale waliowafuata masahaba lakini hawakuwafuata kwa wema. Kuna mambo ambayo walikhalifu misimamo ya masahaba, Hao si katika salafu salih, hao sio katika salaf as-salih. As-salafu salih ni wale waliowafuata masahaba kwa wema, wale waliofuata masahaba kwa wema ndio ambao wanaingia katika neno la salaf, na ndio maana likaongezewa neno wakasema kwamba wao ni as-salafu salih, ili kuondoa kinyume chake ambacho ni as-salaf at-talih. As-salafu salih kinyume inakuwa ni as-salaf madha? Qulu as-salafu at-talih. Aitum kayf ya mashayikh? As-salafu salih kinyume chake as-salaf at-talih. Sasa ili wewe uwe katika salaf na uwe katika wafuasi wa salaf na uwe miongoni mwa as-salafu salih, walau kunta fi makanin ba'id, walau ji'ta ba'da azminatin ba'ida, hata ukiwa maeneo ya mbali au ukaja baada ya miaka mingi kama sayati maana inda sheikh, basi wewe maadamu umewafuata salafu salih qawlan wa fi'lan, wewe utakuwa katika wao, na yale waliohaidiwa pia utayapata, kama waliosema maulama wamehaidiwa pepo, na wewe insha Allah utaipata pepo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaidhibiti ile ittiba aliposema walladhina ittabauhum, akasemaje? Biihsanin, na wale waliofuata kwa wema, kwa ufanisi kabisa, kwa maana wakafuata kwa maneno na kwa vitendo, na manhaji zao zikaendana na manhaji za masahaba. Wakatoka wale waliowafuata masahaba lakini sio kwa wema. Kwa mfano Al-Khawarij. Al-Khawarij waliofuata masahaba lakini sio kwa wema. Yani kwa maana Al-Khawarij waliingia katika Uislamu wakakubali dawa ya masahaba, lakini je, waliofuata masahaba biihsani? La, walienda kinyume na njia ya masahaba.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.